Bana, mambo vipi? Ndio, huu ni wakati mwingine katika Kazingini Sports Arena, na leo tupo hapa kuzungumza mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya wana fainali mara mbili ya CAF Champions League Al Hilal Omdurman kutoka Omdurman nchini Sudan. Miongoni mwa game bora sana ambayo inategemewa kupigwa hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni Stadio de Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini je, Al Hilal Omdurman unawafahamu zaidi kwa ukubwa wao? Je, Young Africans unawafahamu zaidi kwa ukubwa wao? Na tupo hapa kulijua hilo na kuchambua mchezo mzima kwa ujumla. Al Hilal Omdurman ni miongoni mwa klabu kongwe zaidi barani Afrika, miongoni mwa klabu ambazo zimeanzishwa miaka ya 30 32 huko nyuma. Ilianzishwa kutoka na kituo kidogo cha kulelea watoto yatima pale Omdurman, Sudan, na walianza taratibu taratibu mpaka kukua kuwa klabu kubwa sana barani Afrika. Mafanikio yao makubwa zaidi ambayo wanayakumbuka ni mwaka 1982 walipocheza fainali yao ya kwanza ya CAF Champions League ambapo walipoteza mbele ya mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe hilo National Ahli. Lakini pia mwaka 1997 walikuja kucheza fainali yao nyingine ya CAF Champions League ambapo walipoteza pia mbele ya Wydad Club Athletic Casablanca kutoka nchini Morocco. So sio klabu ndogo, ni miongoni mwa klabu kubwa sana Al Hilal Omdurman. Lakini pia uwekezaji mkubwa ambao wamefanya chini ya rais wa heshima wa klabu hiyo, bosi wa zamani wa Pyramid Turki Sheikh yupo pale, amefanya uwekezaji mkubwa sana kutoka bosi kutoka nchini Saudi Arabia, fanya uwekezaji mkubwa sana Al Hilal Omdurman. Lakini pia wachezaji nyota wengi ambao wamewachukua, wachezaji nyota wengi ambao wanao wachezaji hatari zaidi katika kikosi cha Al Hilal Omdurman ambao wanapaswa kuchungwa muda wote katika dakika 90. Ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi ni Mohamed Abdurrahman Yusuf, nyota ambaye inakumbukwa mara ya mwisho Young Africans kukutana na Al Hilal Omdurman, mchezo ambao uliisha kwa sare ya 1-1 katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Alifunga bao pekee ambalo lilisababisha mchezo huo kuisha sare, lakini pia alifunga kule Omdurman katika uwanja wa Al Hilal Stadium bao pekee ambalo lilidumu kwa mchezo huo, bao 1-1, alifunga Mohamed Abdurrahman Yusuf. Yani kwa ufupi, Mohamed Abdurrahman versus Yanga ana goli mbili katika mechi mbili za mwisho kukutana, ni miongoni mwa wachezaji hatari sana, lakini ndio mfungaji bora mwendemezi wa timu hiyo akiwa jumla mabao 122 katika michezo 201 ambayo amecheza. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana, wachezaji ambao anategemewa sana katika kikosi hicho, lakini pia ni captain wa kikosi hicho. Mchezaji mwingine ambaye ni hatari katika safu ya kiungo ni Salah Adil, miongoni mwa wachezaji ambao bora sana katika timu ya taifa ya Sudan, wanategemewa, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza nafasi zaidi ya tatu, nyuma ya mshambuliaji, mbele ya mshambuliaji, anatokea kama wings, lakini pia anatokea kama midfield. Ni babala mmoja miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wanaweza kubadilisha mchezo muda wote. Wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi hicho na wapo na Florentine Ibenge ni pamoja na fullback wa kulia Lefalele Bu, miongoni mwa fullback bora sana. Hata jana katika press conference alionekana akisema kwamba ni timu kubwa tunaenda kucheza nayo, lakini hatuna hofu, kwani hata sisi pia ni wakubwa. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mdogo zaidi kwenye kikosi. Mchezaji mwingine ambaye anaonekana kuwa ni hatari zaidi na ni madhara pia ni Yasir Muzamil. Huyu ni mchezaji hatari hatari sana kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Mchezaji ambaye inakumbukwa mechi za mwisho kukutana na Young Africans na Al Hilal Omdurman alitoa assist mbili katika mchezo huo, michezo hiyo yote miwili. Mchezo wa Benjamin Mkapa alitoa assist ambayo alifunga Mohamed Abdurrahman Yusuf, lakini mchezo wa pili kule Omdurman alitoa assist pia ambao alifunga Mohamed Abdurrahman Yusuf. Lakini inakumbukwa wiki chache zilizopita Tanzania na Sudan ilikutana katika mchezo wa kuwania kucheza African Championship ama Chani, kuwania kufuzu Chani. Walicheza michezo miwili ambao mchezo mmoja ulifanyika kule Mauritania katika uwanja wa Stade Bahabu, mchezo ambao uliisha kwa Sudan kushinda bao 1-1, goli likifungwa na huyo huyo Yasir Muzamil. Lakini mchezo wa pili ambao ulipigwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, mchezo ambao uliisha kwa Tanzania kushinda 1-1 na kwenda katika mikwaju ya penalty. Penalty ya mwisho ilipigwa na Yasir Muzamil. Kwa hiyo Yasir Muzamil ni good contribution na mkubwa katika timu yao, ni mchezaji tegemezi na ni captain namba 2 msaidizi katika kikosi hicho. Mchezaji mwingine ambaye ni hatari kwenye kikosi hicho, usajili mpya ambao wamemuingiza ni nyota kutoka Ghana, Falou Jalou, miongoni mwa wachezaji hatari hatari sana, wachezaji ambao wanapaswa kuchungwa muda wote, mchezaji ambaye ukimwachia nafasi moja atakuliza, mchezaji ambaye anapiga sana mashuti nje box. Kwa Tanzania tunamfananisha na Feisal Salum Abdallah Feitoto, ni mchezaji hatari sana. Lakini pia Al Hilal Omdurman licha ya ubora wao na udhaifu wao pia. Licha ya ubora wao na udhaifu wao, udhaifu mkubwa ni katika eneo lao la ulinzi. Safu yao ya ulinzi imekuwa ikiruhusu mabao mengi hata katika kufuzu CAF Champions League hatua raundi ya mwisho, raundi ya pili ambayo walicheza na San Pedro ya kule nchini, mabingwa nchini Ivory Coast msimu uliopita, mchezo ambao uliisha kwa sare ya 2-2 pale Sudan, lakini walienda kushinda 1-0. Mchezo ambao uliisha sare ya 2-2 kule San Pedro, lakini walienda kushinda 1-0 Sudan. Kwa hiyo inaonyesha kwamba si wazuri sana katika kujilinda. Lakini mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza kufuzu CAF Champions League, mchezo ambao walicheza na Al Hilal Benghazi kutoka kule nchini Libya, sare ya 1-1 ambayo ilifanyika kule Libya, lakini wao walikuja kushinda kwa penalty mchezo wa pili ambao walicheza Omdurman. Kwa hiyo inaonekana kwamba sio wazuri katika kujilinda. Safu yao ya ulinzi imekuwa ikifanya makosa mengi, na ukicheza na klabu kubwa kama Young Africans, klabu ambayo ina ubora mkubwa sana katika eneo la mwisho, eneo la kufunga, si kazi rahisi hata kidogo kuweza kucheza nao katika title nzuri ya kucheza na clean sheet kama hiyo. Kwa hiyo ni game ambayo tunaitegemea vizuri, lakini ukubwa wake ni kuitakia kila laheri klabu zetu za Young Africans, Simba Sports Club katika kuelekea mchezo muhimu ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup Group Stage, hatua ambayo inakupeleka kusonga mbele na malengo makubwa ya Young Africans msimu huu. Sikika jana katika press conference mwalimu wao Sead Ramovic pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba CAF Confederation Cup, I mean CAF Champions League wanahitaji kucheza quarter finals msimu huu. Last season nakumbuka walicheza quarter finals wakafungwa dhidi ya Mamelodi kwa mkwaju wa penalty, lakini this time tena wanataka kucheza quarter finals na taratibu taratibu ambavyo wanacheza michuano mara kwa mara, hata confidence inaongezeka, lakini pia experience inakuwa kubwa. Maybe one day wanaweza kucheza finali na inawezekana ikawa finali rahisi tu kwa upande wao. Bwana, mimi sina la ziada kutoka hapo studio. Kazingine Salena tunapatikana hivyo kwenye TikTok, Facebook kama Selemani Kazingine Msambia, lakini YouTube pia tunapatikana kama Kazingine Sports Arena na browser nyingine zote ambazo wanapatikana na ama zinapatikana zile content tunapatikana hivyo. Sawa sana kutufollow. Mimi Islam Osman, nyuma kamera ilikuwa na Selemani Kazingine Msambia. Tusilalie AC. Asante sana.